Mheshimiwa Farigundi, Mheshimiwa Mwenezi BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Sigrada Mligo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Katibu wa Kanda BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Margaret Mlekwa, Waheshimiwa wageni waalikwa kutoka mkoa wa Mbeya wakiongozwa na mwenyekiti wa mkoa Mheshimiwa Masaka Kalogi, Waheshimiwa Baraza la Wanawake, Mheshimiwa Veronica kutoka mkoa wa Njombe, Mheshimiwa karibu sana. Mheshimiwa wilaya ya Mbeya mjini, chama pamoja na jimbo, karibuni sana. Waheshimiwa wajumbe wote wa mkutano mkuu BAWACHA Taifa, karibuni sana kwenye hafla hii. Waheshimiwa wanawake wote wa kanda ya Nyasa, viongozi, wasio viongozi, karibuni sana sana kwenye hafla hii. Itifaki imezingatiwa. Makamanda Peoples, wanawake, wanawake tena, stronger together. Asante sana, asante sana ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye hafla hii fupi. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na uzima, lakini pia nipende kuishukuru familia yangu, mume wangu Geoffrey Robert Mwakimomo pamoja na watoto wangu. Ni mama wa watoto wanne. Lakini pia niwashukuru viongozi wa kanda ya Nyasa BAWACHA kwa kazi kubwa walioifanya kwenda kunipigania. Niwashukuru viongozi wangu wa majimbo, wenye viti wa kanda ya Nyasa, wajumbe wa mkutano mkuu. Naomba kama mpo, naomba msimame mpunge mikono kwa kazi kubwa mlioifanya kuhakikisha ninaenda kuwa makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa. Asante sana. Niwashukuru wanawake wote ambao mliniombea. Wengine mlifika mpaka Dar es Salaam kwenda kupambana, lakini wengine mlishindwa kufika kufuatana na hali tulionayo, lakini mliendelea kuniombea. Mungu awabariki sana. Haikuwa kazi rahisi, kazi ilikuwa ni ngumu, lakini kwa maombi yenu pamoja na viongozi wangu wa chama kuanzia kanda, Waliniunga mkono kwa kuniombea. Mungu awabariki sana. Nitakuwa nimekosa fadhila bila kumshukuru mwenyekiti wangu wa kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu, pamoja na mke wake Happiness Mbilinyi. Wamekuwa ni watu wa kunitia moyo pale nilipokata tamaa. Lakini hata tulipoenda Dar es Salaam, Mheshimiwa Mbilinyi pamoja na mke wake walitupa chumba chao, tuliweka kambi eneo lile. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, nipende kurudia kile kitu nilichowaahidi. Nilisema nitakapochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa, nitaenda kuleta usawa, nitaenda kutenda haki, nitaenda kutengeneza baraza lenye uwazi, baraza lenye ushirikishwaji kwa wanawake, baraza lenye nidhamu. Ninaomba pale mtakapoona ninaenda tofauti, nionyeni kwa upendo. Mimi ni msikivu, mimi ninashauriwa na ninakubali kushauriwa. Kwa msiniogope, mimi ni mwenyekiti wenu mkoa wa Mbeya, mnanifahamu, mnanijua. Ninaomba lolote ambalo mtaona liko tofauti, naomba ushirikiano wenu. Ninawaahidi kwamba kile nilichokizungumzia kwenye sera zangu nitaenda kufanya hivyo. Peoples. Lakini pia nikishukuru chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa kunipa ridhaa ya kugombea makamu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Salamu zangu ziende kwenye chama. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu uko hapa. Lakini pia kwenye chama changu ninaomba kupitia mkutano huu, kupitia wanawake hawa, kama nilivyoahidi kwamba tunataka usawa, ushirikishwaji, ninaomba chama changu popote pale wanisikiapo kwamba sisi wanawake tunaweza, basi tunaomba hata nafasi pale taifa, hata wanawake waweze kuonekana kwenye kurugenzi ambazo zimebaki. Tuna wanawake wenye uwezo, tuna wanawake wasomi, tuna wanawake wenye maadili ambao watatupa dira ya chama chetu. Tumesema tunahitaji mawazo tofauti tofauti. Tunaomba mheshimiwa mliopo hapa, wajumbe wa kamati kuu, utufikishie salamu. Leo hapa naongea kama makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa kwamba tunahitaji wanawake wawekwe hata kwenye kurugenzi zilizobaki kuweka usawa, tutofautiane na Chama cha Mapinduzi. Peoples. Nimemsikia kiongozi wa UWT anasema wao watakabiliana na sisi, Wao wana baraza kubwa kuliko sisi. Nataka nitume salamu kwa mwenyekiti wa UWT kwamba Chadema sio ya mchezo mchezo. Chadema ina wanawake wanaojitambua. Wanawake wa Chadema hawabebwi kwenye mabasi kupelekwa kwenye mkutano. Wanawake wa Chadema wananunua sare zao, hawagawiwi bure. Wanawake wa Chadema wanatoa hela zao kwenda kushiriki mikutano ya chama chao. Sasa nataka nikwambie mwenyekiti wa UWT taifa wa CCM kwamba tuna tofauti kubwa BAWACHA na UWT. BAWACHA wa Chadema anaowaona hawasafirishwi, hawanunuliwi sare, hawapewi posho, wanawapigania Watanzania kwa sababu tuliahidi mabadiliko. Sisi wanawake wa Chadema tunaahidi mabadiliko katika nchi hii kwamba yatatoka baraza la wanawake Chadema, na tutakuwa mstari wa mbele kupambania haki za wanawake. Tutakuwa mstari wa mbele kupinga viongozi wa Chama cha Mapinduzi aliowaajiri Mheshimiwa Rais Samia ambao ni kama wakina Chalamila. Hatutakubali udhalilishaji aliofanya Chalamila. Mimi sio saizi yangu, lakini lazima nimjibu kwa sababu ni mwanamke. Bila mwanamke Chalamila singezaliwa. Bila mwanamke, yani nawaza kwamba huyu mke wa Chalamila, je, hana ushauri kwa mume wake? Sisi wanawake wa Chadema BAWACHA tunapinga vikali kauli ya Chalamila. Ametudhalilisha wanawake pamoja na waume zetu mliomo humu, kwamba nyinyi ni walevi, hamwezi kuwahudumia wake zenu, lakini amesahau kwamba anachezea kodi zetu tunazolipa kodi. Ninaomba Mheshimiwa Rais Samia, popote ulipo, tunakuheshimu. Tunaomba hatua kali zichukuliwe dhidi ya Chalamila kwa udhalilishaji wa sisi wanawake. Baada ya kusema haya, ninaomba wanawake wote mliopo hapa, mliokuja kwenye mapokezi yangu, kuanzia hii leo tuende kwenye siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi, tumuonyeshe mwenyekiti wa UWT kwamba sisi sio umoja wa wanawake Tanzania kama alivyosema mwenezi wangu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kusema, ninaomba mniunge mkono.